Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya bakora na hivi ndivyo zitakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni unga wa ngano vikombe 2, chumvi robo kijiko, sukari kijiko kimoja cha mezani, mafuta ya kupikia kijiko kimoja cha mezani. Utakoroga vizuri mchanganyiko huu, alafu utaanza kuweka maji. Nimetumia maji kikombe kimoja kasoro kwa sababu unga huu hautakikani uwe mlaini sana, unatakikana kidogo uwe mgumu. Kwa hivyo nilitumia maji kikombe kimoja kukandia huu unga, na utaukanda kwa muda wa dakika 5 hivi, si lazima uukande sana. Okay? Baada ya kumaliza kukanda unga wako, sasa utakata madonge madogo madogo kama hivi na utatengeza kwa shepu ya mduara. Mimi katika unga vikombe 2 nilitoa madonge 15 kwa sababu inatakikana madonge yako yawe madogo. Kwa hivyo utatengeza madonge yako mduara hadi umalize yote. Okay? Baada ya kumaliza kutengeza madonge, sasa utaweka unga chini na utaanza kusukuma madonge yako vizuri sana kwa mduara mzuri, yani mwepesi kabisa. Yani utasukuma mpaka upate mduara ule mwepesi mwepesi kabisa, ndio itakuwa vizuri sana. Kwa hivyo upate mduara mwepesi kama huu wangu mnavyoona hapa. Alafu sasa hapa tunatengeza shepu, na hapa unaweza kutengeza yani ile design mwenyewe unayotaka kutengeza. Hii ya kwanza nimeitengeza hivi kama mnavyoona. Alafu nitawaonesha nyingine ya pili ya kutengeza design nyingine tofauti. Na kama itakuwa uko na design zako zingine pia unaweza kuongezea kutengeza, ili mradi tu yani utengeze design tofauti, itapendeza zaidi. Okay? Sasa tunatengeza design ya pili tofauti. Baada ya kusukuma sasa tunaanza kuivutavuta. Tunaanza tu kama ile ya kwanza tulivyofanya, lakini sasa hii tutaifanya kwa njia ya pembe 4 kama mnavyoona. Kwa hivyo hii ndio ya pili, na kama itakuwa uko na design zako kama nilivyosema, pia utaweza kuzitengeza upate design nyingi tofauti. Okay? Sasa nimemaliza kutengeza zote kama mnavyoziona hapa. Kwa hivyo tunaelekea jikoni kwenda kuanza kuchoma bakora zetu. Okay? Utaweka mafuta katika kikaango chako kama hivi ya kutosha, na utangoja yapate moto vizuri, alafu utaanza kuweka bakora zako na utaziweka mbili mbili kama unaweka hizi ndefu, ama utaweza kuweka tatu kama hivi, na pia itategemea na ukubwa wa karai yako ama kikaango chako. Hizi hazitakikani kuwekwa nyingi. Kwa sababu gani? Zitavunjika. Kwa hivyo na ukishaziweka unazipatia muda ziive upande mmoja, zishikane vizuri, alafu ndo unakuja unazigeuza kama hivi. Na pia hazitakikani uzipike sana ili zipate kugeuka rangi sana, hapana. Zinatakikana ziive lakini zisibadilike rangi sana. Unaona hata hapa hizi zangu hapa moto ulikuwa mwingi kidogo zikageuka rangi. Lakini pia ni ikiwa rangi hii si mbaya, lakini vizuri yani ziwe kama vile nyeupe nyeupe bado.
Hivyo ndo huwa zinakuwa yani. Okay? Kwa hivyo sasa tutachoma zote hadi tumalize. Sasa tunachemsha sukari yetu ya shira. Utaweka sukari kikombe kimoja katika sufuria na maji nusu kikombe, na pia utaweka iliki kijiko nusu cha chai, chumvi robo kijiko cha chai, mdalasini kijiko kimoja cha chai. Utakoroga vizuri na utaviacha vichemke kwa muda wa dakika 3 hivi, itakuwa tayari, kwa sababu sijaweka maji mingi kwa hii sukari. Kwa hivyo baada ya dakika 3 hadi 5 hapo, yani itakuwa ipo tayari. Itakana mraba wako uwe kama hivi unavyoona hapa, inanatanata vizuri, unaona? Hasa baada ya hapo tunaipua tukaendelee. Okay? Sasa ni wakati wa kuzipaka shira yetu, na hapa nimeziweka katika tray na nimeweka waya juu. Kwa hivyo nitazipanga hapa juu kwanza zote, alafu ndo nitaanza kuzipaka hii shira yetu tuliyoitengeza. Na hapa mimi natumia hii brush kupakia hizi bakora. Kwa hivyo nitazipakapaka hivi na nitazigeuza upande wa pili pia niweze kuzipakapaka yani hii sukari hadi ikolee vizuri kabisa. Alafu tutaziacha kwa muda ili zipate kukauka. Na hapa mimi sukari yangu nilitengeza nzito, lakini pia ukitaka unaweza kuitengeza iwe nyembamba, lakini naamini ikiwa nzito hivi ndio yani zinakuwa nzuri nzuri zaidi. Kwa hivyo baada ya kumaliza kuzipaka zote tutaziwacha hii sukari ipate kushika. Okay? Sasa tunaandaa bakora zetu kama mnavyoziona, zinapendeza kweli kweli na ladha yake pia natumai mtazipenda sana hizi bakora. Bakora huwa haziwekwi mdalasini, lakini mimi mwenyewe nilipendelea kuweka mdalasini. Kwa hivyo wewe si lazima uweke mdalasini kama itakuwa haupendi, lakini mdalasini unakupatia ladha nzuri zaidi kwa hizi bakora. Kwa hivyo natumai mmependa mapishi yangu ya siku ya leo na pia mtayajaribu. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu hii. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia msisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi ya kila wiki. Bye.